Hebwana, hebwana, wekundu wa Msimbazi Simba, shughuli wameifanya nzuri kweli kweli, na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeonyesha kwamba tukiwa kwenye dimba la nyumbani hatutaki masara masara, si mnawasifia wengine mabingwa, sisi tulianzia kwenye viwanja vya ugenini, tumeokota sasa tumerudi nyumbani, tunaonyesha kwamba hii ndiyo Simba, siyo leo, toka zamani mnyama ana mpinzani.
Mnyama hana mpinzani, sio leo, toka zamani.
Ai, siyo leo, toka zamani mnyama ana mpinzani.
Mnyama hana mpinzani, hatushikiki kikiki, hatukamatiki kikiki, watoto ada, watoto wa Msimbazi, kiki, wameanza mtiti titi na msimu huu kombe Msimbazi.
Wadu tena atushiki kikikiki atukamati kikikiki, watoto ada watoto wa Msimbazi. Ai, sika mashabiki kikiki ai, woo, kombe Msimbazi, hatari kweli kweli bwana, Simba hatari eh?
Wapo vizuri.
Eh.
Yeah, wapo vizuri.
Unajua Simba ikuzungumzwa hapa kati kwa sababu watu walikuwa wamejisaurisha, Simba alikuwa anaanza kwenye viwanja vya watu ugenini, yaani Simba kuanzia nyumbani, Simba alianzia ugenini, lakini huko huko ugenini alikuwa anakusanya, alikuwa anakutana na changamoto ya kadi nyekundu nyingi ugenini, lakini pia alikuwa anakusanya
Yes. Yeah. Kabisa kabisa. Yes. Ndio alama zake. Kabisa, alama zake. Na msimu huu Cisco na ufananisha na msimu uliomalizika wa EPL, kwa maana English Premier League.
ndio ndio ndio
Wakati msimu unaanza wa EPL, mashabiki wengi walikuwa wameikatia tamaa klabu ya Arsenal. Na si tu mashabiki wa nje ya Arsenal, bali mpaka mashabiki wenyewe wa Arsenal walikuwa wamekwisha kata tamaa. Nakumbuka Patrick Evra, beki wa zamani wa Manchester United, akasema Arsenal ni kama Netflix, ni kama movie tu, inaanza alafu inaisha, unaambiwa tukutane next season. Na mashabiki wa Arsenal wengine pia walijaa upepo, akaona kwamba timu yao wameshazoea kuongoza ligi alafu mwisho wanakuja wanakosa ubingwa. Lakini Arsenal wao wenyewe kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda wakawa wanabadilika uwanjani. Arsenal ambao kuna wakati ilikuwa ina safu yao ya ushambuliaji inapitia changamoto, lakini magoli yalikuwa yanapatikana kwa njia nyingine, kwa maana set pieces. Imeenda imeenda, wametengemaa, mwisho wa siku wameweza kuwa mabingwa wa EPL. The same pia kwa Simba, si tu mashabiki nje ya Simba, bali mpaka wao wenyewe wana Simba wapo ambao wanajirekodi mitandaoni, wapo ambao wanazungumza wakisema kwamba hawaiamini timu yao, anazungumza vibaya Ibrahim Doumbia, wao ambao wanatakiwa kumprotect, lakini wao ndio ambao wanashindwa kulinda vya kwao kabisa.
Yani wanashindwa kulinda vya kwao, wanaanza kuvibomoa.
Wakiangalia pia usajili wa watani wao wanaona kabisa kwamba wao kama hawana nafasi, wamekwisha kata tamaa. Lakini ni sifu benchi la ufundi la Simba ambao linaongozwa na Steve Barker.
Ndio ndio.
Wao wakati wote wanajaribu kuonyesha furaha. Tunaona wakiwa mazoezini, tunaona kwenye mechi zikiwa zinaanza zinaisha. Nafuatilia baadhi ya interview, nimeona Neo Gift Maema vile ambavyo ameongea, wanacheza lakini wana maumivu moyoni, wanataka kuhakikisha kwamba mashabiki wao wanapata furaha, wanataka kuprove kwamba wao wana timu nzuri na wanaweza kufanya kitu chochote. Nathaniel Chilambo, angalia reaction ambazo anakuwa nazo, umeona kile ambacho kimetokea, anaenda kupigwa penalti na Rushine De Reuck. Lakini angalia Ismail Tule pamoja na Rushine De Reuck kwenye safu yao ya ulinzi ambao wameiweka. Mwangalie Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye alikuwa anaitwa Mvivu lakini sasa hivi anakaba. Libasse Gueye, angalia jinsi ambavyo amerudi, unaweza ukaona Elie Mpanzu Kibisawala na wachezaji wengine ambavyo vile wanacheza. Kwa hiyo kwangu mimi nipo tofauti na watu wengi ambao walisha piga tiki kwamba Young Africans ni bingwa. Yes, ana timu nzuri, lakini bado pia naye ana kazi ya kufanya. Na hii Simba ambayo tumeiona sio Simba mbovu, bado ni Simba nzuri, bado ni Simba ambayo inaweza ikaprove, lakini bado ni Simba ambayo inaweza ikaja kuonyesha kile ambacho walikuwa nacho miaka kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo kile ambacho tumetoka kukiona si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tu wana kikosi kilichokuwa imara, lakini kinaongozwa na mwalimu ambaye ni mtaalamu wa mbinu na anaendelea kuweka rekodi. Mechi ya 27 kama si ya 28 tangu atue katika ardhi ya Tanzania hajafungwa katika ligi ya NBC Premier League.
Bwana, hao ndio klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mafalao ama wamiliki wa soka la hapa Tanzania au Afrika inawatambua, lakini pia wapinzani Tambua Coastal Union ameambiwa wewe ni mtoto mdogo, tuliza boli unga robo. Hii ndiyo Simba ambayo tunaijua. Niko naye nimekuambia Katalambula Yusufu na mimi naitwa Cisco. Ungana nasi sako kwa bako ili uendelee pia kupata vitu vizuri bora na bomba kutokea kwetu. Usijishaurishe, mimi ndo yule muuza mabati namba moja maarufu kwa sasa na mabati original kwa sasa hapa nchini Tanzania, bei elekezi ambayo inaeleweka. Na hizi ni bati original, ziko za bei rahisi. Nenda kanunue upate mpauko, upate bati chujio. Mimi nauza 22,000 tu. Hiyo 22,000 unapata bati ya migongo midogo pamoja na migongo mipana, lakini pia unapata ofa ya misumari kilo 10 ukinunua bati nyingi kuanzia 80 pamoja na usafiri popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Haraka mno, nipigie kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055 044, ni 0782 055 044. Zile bati original ninazo mimi tu, nyingine utapigwa tu. Katalambula Yusufu, sasa turejee kwenye mchezo wenyewe. Ni dakika 90 za namna gani ambazo tumezishuhudia kwenye klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union, na Coastal Union kukubali kipigo cha mama mkanye mwanao sihitaji mazoea.
Kama nilivyokwisha zungumza hapo awali kuhusiana na Simba vile ambavyo wanacheza. Ujue Simba wapo katika stage ambayo hawahitaji mtu aje kuitetea Simba, bali wao wanahitaji kutuonyesha kile ambacho wapo nacho, alafu taratibu kila yule ambaye amekata tamaa ama amezungumza kiutofauti arudi kwenye mstari wake na kuamini kwamba Simba bado ni timu kubwa, bado ni timu shindani, lakini bado pia ni timu ambayo ina asilimia zake kuweza kuwa champion katika msimu huu wa 2026 2027. Lakini kwenye pitch leo tumeiona Simba ambayo inao uwezo wa kubadilika kulingana na mpinzani vile ambavyo anakuja. Ni Simba ambayo imegawanyika mara tatu na si mara sita, kwa sababu 45 za kwanza mara nyingi sana walimu huwa wanazigawa kwenye makundi matatu, kwa maana robo saa ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu 45 ya pili kuna robo saa tatu. Lakini kwa Simba nimeona imejigawa kwa mara tatu, kwa maana dakika 30 za kwanza vile ambavyo umeona mwalimu alivyoanza na pesi ya juu kuhakikisha anapata goli la mapema, alafu zikaja dakika 30 za pili, 15 za kumalizia kipindi cha kwanza na zile 15 ambavyo walivyorudi tu walivyoanza. Kuna namna fulani kocha Steve Barker alijaribu kuituliza timu yake na kuangalia anawezaje kuifungua tena defensive ya Coastal Union ambayo waliamua wao kurudi kuzuia kuona kama wanaweza wakapata walau sare. Lakini baadaye unaona tena 30 za mwisho jinsi kocha Steve Barker alivyozi approach na kuhakikisha kuwapa nafasi wachezaji wake kuona kwamba hawapati ile fatigue, kwa sababu baada ya hapo na mechi nyingine na mechi pia kimataifa tumeona substitution ambazo wamezifanya na zikaweza kumlipa. Lakini pia angalia viwango vya wachezaji kadri siku zinavyozidi kwenda na wao wanazidi kuwa imara. Angalia Nathaniel Chilambo tangu alivyoanza kuaminiwa anaendelea kuwa bora. Libasse Gueye bado ni yule yule, hajashuka chini, tunasema top assist. Lakini angalia jinsi ambavyo anacheza Clatous Chota Chama. Anicet Oura kuna namna fulani mwanzoni alikuwa ni mchezaji ambaye anaenjoy sana kukaa na mali mguuni. Kwa hiyo hile inakuwa ni faida kwa mchezaji, lakini kwa timu kuna wakati anakuwa anaharibu mashambulizi ambayo wenzao wanatengeneza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tumeona anabadilika na anakuwa mchezaji wa hatari zaidi. Kwa hiyo kiujumla ulikuwa ni mchezo mzuri, licha kuwa ulikuwa mchezo wa upande mmoja, lakini walau pia Coastal Union walionyesha kile ambacho walikuwa nacho, lakini kuzidiwa quality, kuzidiwa mbinu, lakini pia kuzidiwa hata malengo na mentality za mchezaji mmoja mmoja imefanya waweze kupoteza mchezo wa leo. Simba wanakusanya alama zote tatu, wanakuwa na jumla ya alama 12 na wanasubiri kuona mpinzani wao hapo kesho naye atakuwa na matokeo gani dhidi ya Geita Gold, na kuhakikisha wanaangalia hizi mechi ambazo zimebaki kwa maana 26 kuona wanaweza kapata nini kwenye msimu huu kabla ya kwenda katika break ya wiki mbili, kuona pia wanaenda kufanya nini katika michuano ya CAF Champions League.
Ubingwa ni mgumu kweli kweli, Katalambula Yusufu, msimu huu. Maana Simba ndio huyo, Yanga pia na yeye ni wa moto kweli kweli. Ubingwa msimu huu unauonaje ama bado mapema sana, Katalambula Yusufu?
Bado mapema. Yaani kwa sasa hivi ubingwa ni bado mapema. Unajua kwa nini?
Watu wengi sana wanaweza kukwambia msimu huu Simba anaweza kawa bingwa kwa kuangalia wachezaji ambao wapo nao, lakini mtu anaweza kukwambia Young Africans anakuwa bingwa kutokana na wachezaji waliokuwa nao. Lakini tunaelewa huu ni mpira wa miguu. Aliwahi kusema Mike Tyson kwamba mpira wa miguu ni mchezo hatari sana kuliko boxing. Wengi waliona kama ni maneno tu ambayo ameongea kwa sababu alikuwa yupo katika hafla ya masuala ya mpira wa miguu, zilikuwa ni tuzo za Ballon d'Or, lakini wenyewe wanaona leo hii yuko wapi Pacome Peodoh Zouzoua? Kupungua tu kwa Pacome Peodoh Zouzoua tumeiona pia Young Africans kuna namna fulani ya uchezaji imepungua. Yes, anapata magoli lakini kuna kile kitu fulani kinakosekana kwao Young Africans. Angalia Dickson Job alivyoumia Young Africans, mechi nyingi sana amekuwa jinsi ambavyo anacheza, kumekuwa na baadhi ya makosa ambayo yanaonyeshwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Msimu uliopita tuliona hadi kuna namna alisusa akaondoka kambini baadaye akarudi, lakini pia clean sheet angalia zinavyokosekana. Lakini pia ukija kwa Simba walivyomkosa Mamadou Tenja Kasali, angalia mechi mbili zote ameweza kuruhusu magoli. Kwa hiyo bado kwangu naona ubingwa ni mgumu kwa sababu hatuijui kesho ipo vipi, hatujui hawa wachezaji afya zao zipo vipi, hatujui wachezaji watamaliza msimu wakiwa wote, kwa sababu kuna dirisha dogo hapa na tunajua hizi timu kwenye kufanya biashara. Naweza zikaja ofa wakaondoka baadhi ya wachezaji, wakaja wachezaji wengine wakashindwa kuclick, kwa sababu msimu uliopita wengi walizungumza kwamba Simba anaweza akamaliza chini ya Azam, chini ya Singida, kwa sababu walikuwa na kina Joshua Budo Mutale, walikuwa na Chamou Karaboue, lakini angalia alivyoenda dirisha dogo waleta kina Anse Teula, Libasse Gueye, wote akaja kubadilisha mentality mpaka ikalazimika mechi ya mwisho ndio ije kuamua kuwa bingwa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwangu bado sana, ndio kwanza mechi 4 zimechezwa, wengine wamecheza mechi 3, bado tusubiri na tuone nini hasa ambacho kinakuja kutokea. Kunaweza kaja na mabadiliko hapa, labda kuna wachezaji wakaja kupata injury ama wachezaji wakaja kuuzwa na kadhalika, kwa sababu kila kitu kinawezekana katika mpira wa miguu. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ubingwa bado haujaenda kokote kule, kila mtu ana nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa.
Bana, ubingwa bado na ni bado kweli kweli, kila mtu ana nafasi ya kupambania ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu. Simba, Yanga, Azam na timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara mwaka huu, kuna mtu ataacha ndala. Mimi naitwa Cisco, asante kwa Simba kufanya mpira uwe mzuri na mashabiki na wanachama kuenjoy kweli kweli na kipigo cha mama mkanye mwanao. Pole sana Coastal Union. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.